Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Kesho ndio Ijumaa kwa Mkapa Benjamini, tuhakikishe tunaja timu tuisapotini. Moroko kayavaga atapigwa za usoni, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Tunayo timu imara, sa unaogopa nini? Yankubu hana papara kampa Job Dickson, Zimbwe Junior Shabalala kwa Idina Do Suleimani, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Moroko atatapatapa atampigwa kama ngoma, ukija na ikata Yusufu baba Kagoma. Moroko atatapatapa atampigwa kama ngoma, katikati anaikata Yusufu baba Kagoma. Mwite Kapombe Shomari fulbeki ya kulia, kampa muda thiri ndo dimba likatulia. Feitoto Feisali Mzize kamwekea, na yeye kati ya goli sote tunayo kila sababu gemu ya kesho kushinda. Hatoboi Mwarabu lazima tutamkanda. Yalla yalla ya habibu, stazi imejipanga, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe unakosaje? Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe unakosaje? Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa. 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 Haya, baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika.
Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunaoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na Captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wanadeserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Nachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu. Ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndivyo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa.
Mechi
Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake nje ya nchi nafuta namba.
Wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu pesa. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza CHAN.
Acha atumikie CHAN, akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League.
Nataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru sana Ali na Ahmed kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhamasisha Watanzania Kuja kwenye mechi yetu muhimu ya kufa na kupona ya kesho kati ya Tanzania na Morocco katika CHAN. Ni knockout stage, ni ama unasonga mbele ama safari yako inaishia hapo. Na Watanzania mpango wetu ni kusonga mbele. Kauli mbiu yetu ni linakuja na kwa sababu kesho tunataka tuje kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kampeni yetu tunasema hii
nyumbani, nimo.
Kwa hiyo kesho Watanzania tutakuwemo Benjamin Mkapa. Nataka kuwashukuru Ali Kamwe, Ahmed Ali, wahamasishaji wote, siwezi kuwataja mmoja mmoja kwa majina, lakini nawashukuru sana pia na Watanzania. Kwa kweli kwa siku hizi mbili tatu tumeona uhamasishaji mkubwa na tunayo matumaini makubwa kwamba Watanzania wengi kesho watakuja uwanjani kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba nitumie nafasi hii kuwaondoa hofu wa Tanzania. Jamaa zetu wale, si mnawafahamu, ambao mechi ya kesho hata haiwahusu, wameanza vimaneno maneno, wameanza kamudomo kama vile mechi inawahusu. Nataka niwatoe hofu wa Tanzania. Stori za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yani wamemaliza tiketi zote, sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Njooni uwanjani, mtaingia. Serikali imechukua hatua zote muhimu za kuhakikisha uwanja kesho unapendeza. Nafasi zipo, msiingie unyonge. Na wanapiga maneno mengi kwa sababu wanatuogopa, kwa sababu wanatuogopa na wanatuhofia. Lakini sisi tunasemaje? Kama inanyesha
Inyeshe.
Lakini jambo moja nataka kuambia kesho, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa uwanjani kuungana na Watanzania wote kuishangilia Taifa Stars kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo kama waziri mkuu atakuwepo, wewe nani usiwepo uwanjani? Njooni tuungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu tutimize maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais tumemwahidi kombe linakuja nyumbani, anasubiri kikombe tukipeleke Chamwino Ikulu ama Dar es Salaam Ikulu kulingana na itakavyoonekana inafaa. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kikombe kinakwenda. Na mwisho ni nyinyi waandishi wa habari, na washukuruni sana kwa namna ambavyo mnahamasisha, mnawaandaa Watanzania, mnajua hii ni mechi ya heshima, haya ni mashindano ya heshima. Tunataka tutengeneze historia vizuri ili tunapokwenda AFCON twende kwa heshima na watu wajue kwamba Tanzania inastahili nafasi yenye heshima katika bara la Afrika. Kwa hiyo nawapongeza sana, endeleeni kufanya hivyo. Tunakwenda robo finali, mimi naamini tutatoboa. Tuendelee kufanya hivyo kwenye hatua zinazofuata na zinazofuata. Na mimi sasa naomba niendelee kuwa mgeni wa Ahmed Ali na Ali Kamwe baada ya maneno haya. Asanteni sana.